Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Friday.
Leo ni siku ya Ijumaa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa gatanu, umunsi tuvuga ibifatanye n'ubuzima bwacu bwose bwa buri munsi.
Leo ni siku ya Ijumaa. Ni siku tunayozungumzia mambo yanayoendana na maisha yetu ya kila siku.
Ku wa gatanu washize twavuze Daniel 11:32.
Ijumaa iliyopita tulizungumzia Danieli 11 sura 32.
Aravuga ngo abaca mu isezerano azabarebesha kubashyeshyenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari.
Na wao wafanyayo maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari.
Wamjuae Mungu wao watakuwa hodari.
Iyo umuntu azi Imana ye, bigaragara mu byo akora,
Mtu anayemjua Mungu wake inaonekana katika matendo, katika yale anayosema.
bigaragara mu byo avuga. Ntavuga cyangwa se akora ikurikije ibyo abona
Yeye hasemi au hatendi kulingana na anachokiona wala yale anayoyapitia,
cyangwa se ibyo arimo, ahubwo avuga kandi agakora akurikije ubushobozi bw'Imana ye,
bali yeye anatenda na ananena kutokana na zile nguvu za Mungu wake, ya Mungu yule wake anayemjua.
Imana ye azi. Ibuka abizera babona amasezerano y'Imana,
Kumbuka, wenye imani huwa wanapata maagano kutoka kwa Bwana,
ariko abatizera babona ibibazo.
lakini wale wenye hawana imani wao wanaona ni shida.
Niyo mpamvu abazi Imana yabo
Ndio maana wamjuae Mungu wao
baba mu buzima bwo gushima Imana buri gihe.
wanaishi katika maisha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko bimeze kose
Yaani kwa namna yote ilivyo, wao mbele za Bwana wana shukrani,
bafite amashimwe ku Mana, kuko bazi Imana yabo ko ari umwizigirwa,
kwa kuwa wao wanajua Mungu wao ni mwaminifu
kandi ibihe byose ko Imana yabo idashobora kubeshya.
na muda wote Mungu wao hawezi kudanganya.
Abo bantu baba mu buzima butsinda ibihe byose.
Hao watu wanaishi maisha ya ushindi siku zote.
Niyo bageze mu gihe cy'ubukene cyangwa cy'ibibazo bavuga nka Dawidi.
Hata kama wakifika kwenye mambo makuu, kwenye umaskini, matatizo, wanaongea kama Daudi.
Zaburi ya 23 umurongo wa mbere aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Bavuga nka Dawidi iyo bageze muri icyo gihe bavuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, no mu gihe cy'ubukene.
Wanaongea kama Daudi, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu.
Bazi ko Imana ari ibakenura
Wanajua kwamba Mungu wao ndo anawajali katika ule umaskini.
mu gihe cy'ubukene. Bazi ko Imana yabo ari umwizigirwa,
Wanajua Mungu wao ni mwaminifu.
baravuga ngo Imana nidukenura.
Wanasema Mungu wetu ndio anayetujali.
So niyo bageze mu bihe by'ubukene
Hata wakiwa kwenye ule wakati mgumu hawaogopi.
ntibatinya ubukene, bazi ko Imana ari ibamara ubukene,
Wanajua Mungu wao ndio anawamaliza ule matatizo.
barazi ko ari umwizigirwa.
Wanajua Mungu wao ni mwaminifu.
Niyo bageze mu gihe cyo gucika intege,
Hata wakifika kwenye ule muda wa kukata tamaa,
bafite ibibihebesha byinshi,
wakiwa kabisa wana mambo ya kuwakatisha tamaa,
bazi ko Imana yari ibasubizamo intege.
wanajua kabisa Mungu wao ndio huwarudishia nguvu.
Ku murongo wa gatatu aravuga ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye,
Kwenye mstari wa 3 panasema, huniuisha nafsi yangu
anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye.
na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Abazi Imana yabo iyo bageze mu gihe giteye ubwoba,
Wanayemjua Mungu wao, wanapofika kwenye wakati mgumu, kwenye vile vipindi vya kuwaogopesha, hawaogopi.
mu bihe bibaca intege, ntibatinya, bazi ko Imana ibasubizamo imbaraga.
Wanajua kwamba Mungu yeye ndo anawatia nguvu.
Bahora bari dinamike,
Wao kabisa wanakuwa ni dynamic.
bahora basubizwamo imbaraga.
Wao ni watu wanakuwa na energy.
No mu bihe biteye ubwoba
Hata kwenye vile vipindi vya kuwaogopesha, wao hawaogopi kwa kuwa wanajua.
ntibatinya kuko bazi ibi. Ku murongo wa kane haravuga ngo bo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu.
Kwenye mstari wa 4 panasema, naam, nitapopitia katika bonde la mvuli wa mauti,
Byumve, anyuze mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, the shadow of death,
yani hata akipitia kwenye lile bonde la uvuli wa mauti, yani pale kabisa unaona hapa sitoki, nitakufa, sitaogopa mabaya yote, kwa maana upo pamoja nami.
hahandi ubona ko ari aho gupfira, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe, nzi neza ko atansiga.
Ninajua kabisa huniachi.
Abantu bazi Imana yabo
Watu wanaomjua Mungu wao,
niyo bageze mu gihe cyo gupfa,
yani wakifika hata ule muda wa mauti.
Hahandi umuntu wese avuga ati umuntu ntaharenga,
Yaani pale mtu yote ameshasema hapa hawezi kupita,
aravuga ati njye nzi Imana yanjye ko itansiga,
yeye anakiri kwa mdomo wake, mimi ninajua Mungu wangu haniachi, siniogopi baya lolote, kwa kuwa nipo pamoja naye.
sintinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Uwo turi kumwe arakomeye.
Yule aliyopo pamoja na mimi ni mkuu.
Ikindi, iyo abanzi bamuhagurukiye,
Na kingine, maadui wanapomuinukia, huyu ni mtu anayemjua Mungu wake,
uyu ni umuntu uzi Imana ye, kuko muri ubu buzima ntuzabura abanzi.
kwa kuwa katika maisha yake huwezi kukosa maadui.
So iyo abanzi be baguhagurukiye, wowe uzi Imana yawe, ntabwo ubona abanzi, aho kubona ameza, ubona gusigwa amavuta mu mutwe, ubona umusesekara.
Na maadui wanapokuinukia, wewe ukiwa unamjua Mungu wako, humuoni maadui, bali unaona meza, yani unaona kupakwa mafuta kichwani, yani unaona vilivyo zaidi.
Ubundi abanzi iyo baje ku buzima bwawe,
Ukweli ni kwamba maadui wanapokuja kwako, yani wao wanakuja ni kukurudisha chini, wanakuja kukuua na njaa,
baba baje kugusubiza hasi, baba baje kukwicisha inzara, baba baje kugukuraho igikundiro,
wanakuja kukuondolea kibali, kwa kuwa wao wanaenda kunena maneno ya kukuchafua.
ko baza kuvuga amagambo yo kugusebya. Ariko iyo baguhagurukiye,
Na wanapokuinukia wewe na unaona maagano, yani unaona meza, yani unaona kupakwa mafuta, na vile wanavyosema wao wanakuchafua ndo vinarudi kukubadili wewe kuwa mwema.
ubona amasezerano, uba tubona ameza meza, uba tubona gusigwa amavuta. Bya bindi bavuga ngo bari kugusebya, nibyo bikugaruka bikaguhindura mwiza. Bya bindi bakora ngo bagire bakwambura ibyiza,
Vile wanavyofanya wao wanataka kukuvua, ndo vinarudi vinakupea promotion.
nibyo bigaruka bikaguhesha poromosiyo. Ku murongo wa 5 aravuga ngo antunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye.
Kwenye mstari wa 5,
Haleluya.
anaandaa meza mbele ya maadui zangu.
We iyo abanzi bahagurutse, ubona ameza yateguwe.
Maadui wanapoinuka, yani wewe unaona ni meza imeandaliwa.
Iyo abantu batangiye kuvuga nabi, ubona igikundiro cyongerekanye ku buzima.
Watu wanaoanza kukusema vibaya, yani unaona kibali kimeongezeka.
Iyo bashaka kumena igikombe cyawe,
Wanapojaribu kumwaga kikombe chako,
ubona ahubwo cyuzuye kibaye umusesekara.
na wewe umeona kabisa kikombe chako kimejazwa na kufurika.
Iyo bashaka kukuzibira isoko,
Wanapojaribu kuziba lile sauce lako,
ubona soko ahubwo yugurutse cyane.
na wewe kabisa unaona ile sauce yako imefunguka.
So abantu bazi Imana
Watu wanaomjua Mungu wao huwa hawaogopi kazi za adui, kwa kuwa maadui wanapoinuka, na yeye anasema Mungu wangu ninamjua.
ntabwo bajya batinya ibikorwa by'abanzi, kuko iyo abanzi bahagurutse aravuga ngo Imana yanjye ndayizi. Hagati muri iki gihe cy'abanzi, ameza yanjye arateguwe, igikundiro kibayeho, igikombe cyanjye kirasesekaye.
Yaani katikati ya maadui, yaani meza yangu imeandaliwa, kibali kimekuja, kikombe changu kimejazwa na kufurika.
Abazi Imana yabo
Wamjuae Mungu wao kwenye maisha ya ushindi, yaani wao wana sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
mu buzima butsinda bahora bafite impamvu yo gushima Imana, bahora bashima Imana yabo buri gihe, bahorana amashimwe.
Huwa ni wa kumshukuru Mungu wao. Wani mdomoni mwao ni shukurani.
Abazi Imana yabo barakomera bagakora iby'ubutwari.
Wamjuae Mungu wao ni watu hodari, wanatenda mambo ya kishujaa.
Icyo mvugana nawe uyu munsi wa none, Imana yawe urayizi?
Ninachokiongea na wewe, Mungu wako unamjua?
Uyizi nk'iyihe?
Unamjua kama Mungu yupi?
Uyizi nk'Imana ishobora byose?
Unamjua kama Mungu muweza wa yote?
Uyizi nk'umwizigirwa?
Unamjua kama Mungu mwaminifu?
Uyizi nk'umunyembaraga?
Unamjua kama Mungu mwenye nguvu?
Imana yawe uyizi gute?
Mungu wako unamjuaje?
Uburyo uzimo Imana yawe nibyo bizaguha gukomera
Namna unavyomjua Mungu wako, na ndo hilo hilo itakufanya wewe uwe hodari na kutenda mambo ya kishujaa.
no gukora iby'ubutwari. Bizatuma utiruka, bizatuma utavuza induru, ahubwo uzamana amashimwe.
Itakufanya wewe usikimbie, itakufanya usipige kelele, bali mdomoni kwako kutatoka ni shukurani.
Dufite umwanya muto, tuzakomeza kundi wa gatanu.
Tuna muda mchache, tutaendelea Friday.
Wibuka za nimero za telefone: guteranya 700 154, 743, 942, 757.
Kumbuka zile namba za simu, plus 254 743 942 757.
Fatana nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Naho ku munsi wa gatanu, wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Tutarudi kuonana Ijumaa. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, shalom.
Shalom shalom. Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Ponce Emmanuel from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Saturday, the day of healing.
Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya uponyaji.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wo gukira indwara,
Leo ni siku ya kupona magonjwa.
aho uherereye hose wizere, komeza ujye kwizera,
Mahali popote ulipo, uamini. Wewe endelea kuwa na imani.
habaho gukira mu izina rya Yesu.
Yaani uponyaji utatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Matayo 5:13,
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13.
Matayo 15:13,
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13,
haravuga ngo arabasubiza ati
panasema hivi: basi akawajibu,
igiti cyose Data wo mu ijuru atateye kizarandurwa.
akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Mu Bibiliya y'Icyongereza yanjye
Katika Biblia ya Kiingereza
iravuga ngo igiti cyose Data wo mu ijuru atateye
inasema mtu yote Baba yangu asiyoupanda
kizarandurwa kuva mu mizi.
itang'olewa kutoka mizizi, kwenye mizizi.
Urumva hari kurandura ikintu,
Unajua kuna kung'oa
ariko no kukirandura uhereye mu mizi yacyo,
na kuna kung'oa kabisa kuanzia kule kwenye mzizi.
kuko ikintu cyaranduwe
Kwa kuwa kitu kilichong'olewa tu kinaweza kikaota tena, kinaweza kikaota tena.
gishobora kongera kikamera, gishobora kongera kikagaruka, ariko ikintu kiranduwe kuva mu mizi,
Lakini kitu kinapong'olewa kutoka kwenye mizizi na ile mizizi ikaondolewa, hicho kitu hakiwezi kuishi tena.
imizi igakurwayo rwose, icyo kintu ntabwo cyongera kubaho. Noneho Yesu Kristo asubiza abantu
Na Yesu Kristo akawajibu watu
aravuga ati buri giti cyose Data wo mu ijuru atateye
akasema, kila mtu usiopandwa na Baba yangu
kizarandurwa gihereye mu mizi.
itang'olewa kutoka kwenye mizizi.
Uyu munsi wa noneho unyumviriza hose,
Na leo hii mahali popote unaponifuata ukinisikiliza, nimekuletea habari nasema,
nkuzaniye inkuru ivuga ngo buri giti cyose Data wo mu ijuru atateye
kila kiti kisiyopandwa na Babangu aliye mbinguni
kirarandurwa guhera mu mizi.
kinang'olewa kutoka mizizi.
Igiti mvuga ni ikihe rero?
Sasa huyu mti ninayomsema ni upi?
Hari indwara yatewe mu buzima bwawe.
Kuna magonjwa yaliyopandwa kwa maisha yako.
Iyi ndwara ishobora kuba yarazanywe na virusi runaka.
Hii ugonjwa inawezekana ikiwa imeletwa na virus fulani.
Iyi ndwara ishobora kuba yarazanywe n'ubupfumu runaka.
Hii mgonjwa inaweza ikawa imeletwa na uchawi fulani.
Iyi ndwara ishobora kuba yarazanywe n'uburozi runaka.
Hii ugonjwa inawezekana ikawa imeletwa na uganga fulani.
Iyo ndwara ntabwo ari Data wo mu ijuru wayiteye mu buzima bwawe.
Hii ugonjwa si Baba wa mbinguni aliyoipanda maishani mwako.
Ntuzongere kuvanga indwara yanjye,
Usije ukarudi tena kusema ugonjwa wangu.
we nta ndwara ugira.
Wewe huna ugonjwa.
Ntuzongere kuvuga ngo urumva ubumuga bwanjye,
Wewe usije kurudi kusema ulemavu wangu.
we nta bumuga ugira.
Wewe hauna ulemavu.
Ntabwo ari wowe wabuteye mu buzima bwawe,
Si wewe uliopanda ulemavu huo maishani mwako, na si Mungu aliyepanda ugonjwa huo maishani mwako, bali ni adui aliyekuja kapanda ugonjwa huo maishani mwako.
si n'Imana yabiteye mu buzima bwawe, ahubwo icyo n'umwanzi waje agitera mu mubiri wawe, uwo ni dayimoni yaje ibitera mu buzima bwawe.
Huyo ni pepo aliyekuja kapanda maishani mwako.
Ikintu cyose kitatewe na Data wo mu ijuru
Na chochote kisichopandwa na Baba aliye mbinguni kinang'olewa kutoka kwenye mizizi kwa jina la Yesu Kristo.
kirarandurwa mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo iyo ndwara ntiyatewe na Data wo mu ijuru.
Ninatamka ugonjwa huo haujapandwa na Baba aliye mbinguni.
Niyo mpamvu uyu munsi urarandurwa mu izina rya Yesu.
Ndio maana leo hii unang'olewa kwa jina la Yesu.
Ndavuga ngo iyo sida iri mu maraso yawe
Ninasema hiyo HIV iliyokuwa kwenye damu yako inang'oka kwa jina la Yesu.
iraranduka mu izina rya Yesu. Iyo kanseri mu magufa yawe iraranduka mu izina rya Yesu.
Hiyo kansa iliyopo kwenye mifupa yako inang'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Ubwo bumuga bwawe buri mu gikiriza cyawe buraranduka mu izina rya Yesu.
Huo ulemavu uliokuwa kwenye kifua chako unang'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Ibyo bibyimba byaba biri mu mubiri wawe biraranduka mu izina rya Yesu.
Huo uvimbe uliokuwa kwenye mwili wako unang'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Iyo ndwara iravaho itazagaruka,
Huo ugonjwa unaondolewa na hutorudi, na unaenda kung'olewa kutoka kwenye mizizi.
kuko iraranduka ihereye mu mizi. Aho unegeye amatwi hose muri aka kanya, ndavuze ngo iyo ndwara yaratewe mu mubiri wawe,
Mahali popote unaponitegea sikio, ninatamka huo ugonjwa uliopandwa kwenye mwili wako haijapandwa na Mwenyezi Mungu.
ntabwo yatewe n'Imana. Niyo mpamvu natumwe kuyirandura mu izina rya Yesu.
Ndio maana nimeagizwa kuing'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndarandura iyo ndwara iri mu mubiri wawe,
Ninang'oa ugonjwa ule uko kwenye mwili wako, ninang'oa huo ugonjwa ule uko kwenye damu yako, na ninaing'oa kutoka kwenye mizizi kwa jina la Yesu.
ndarandura iyo ndwara iri mu maraso yawe, ndayirandura kuva mu mizi yayo mu izina rya Yesu. Ndarandura ubwo bumuga bwari mu mubiri wawe, ndarandura ibyo bibyimba mu buzima bwawe, ntibizagaruke ukundi mu izina rya Yesu.
Ninang'oa huo ulemavu uliokuwa kwenye mwili wako, ninang'oa huo uvimbe kwenye maisha yako, havitorudi kwa namna yote ile kwa jina la Yesu.
Ndakuraho ubwo bubabare bwari mu nda yawe, ntibuzagaruke ukundi mu izina rya Yesu.
Ninatoa hayo maumivu yaliyokuwa kwenye tumbo lako yasirudi kwa namna yote ile kwa jina la Yesu.
Ndakuraho ubwo bwandu bwo mu maraso mu mubiri wawe,
Ninatoa kabisa hiyo contamination kwenye mwili wako.
iyo virusi ndayikura amaraso yawe, ndayirandura kuva mu mizi mu izina rya Yesu.
Hiyo virus iliyokuwa kwenye damu yako ninaing'oa kutoka kwenye mizizi kwa jina la Yesu.
Ndarandura urwo rupfu mu mubiri wawe,
Ninang'oa huo Huo mauti kwenye mwili wako kwa jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu. Icyo kintu cyose cyatewe n'abadayimoni, icyo cyose cyatewe n'abarozi, ndakiranduye mu izina rya Yesu.
Chochote kilichopandwa na adui, chochote kilichopandwa na wachawi, ninaking'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndakiranduye mu izina rya Yesu.
Ninaking'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndakiranduye mu izina rya Yesu.
Ninaking'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndabirandura mu mutwe wawe.
Na niving'oa kwenye kichwa chako.
Ndakura ubwo bubyimba mu izina rya Yesu.
Ninatoa huo uvimbe kwa jina la Yesu.
Ndakura izo kanseri mu izina rya Yesu.
Ninatoa hizo kansa kwa jina la Yesu.
Ndarandura ubwo bubabare mu izina rya Yesu.
Ninang'oa hayo maumivu kwa jina la Yesu.
Ndabikura mu izina rya Yesu.
Ninavitoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ntabwo ari Data wo mu ijuru wabiteye.
Si Baba wa mbinguni aliyevipanda, ndio maana na mimi ninaving'oa muda huu.
Niyo mpamvu ndabiranduye muri aka kanya. Ndabiranduye muri aka kanya.
Ninaving'oa muda huu.
Ndabiranduye muri aka kanya.
Ninaving'oa muda huu kwa jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu. Izo ndwara ndaziranduye mu rugo rwawe.
Hayo magonjwa ninayang'oa kwa nyumba yako, ninayang'oa kwa familia yako, ninaing'oa kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Izo ndwara ndaziranduye mu muryango wawe. Izo ndwara ndaziranduye mu bana bawe. Mu izina rya Yesu. Ndaranduye ubupfumu bwose n'uburozi.
Ninang'oa uchawi na uganga wote, ninang'oa mapepo yote kwa jina la Yesu Kristo.
Ndaranduye imikoshi y'abadayimoni. Mu izina rya Yesu. Dayimoni ndakwirukanye muri uwo muryango.
Pepo ninakufukuza kwenye familia hii, ninakung'oa kutoka kwenye mizizi, ninakung'oa kutoka kwenye mizizi.
Ndakuranduye kuva mu mizi. Ndakuranduye kuva mu mizi. Ubupfumu n'uburozi ndaburanduye kuva mu mizi.
Uchawi na uganga ninaung'oa kutoka kwenye mizizi kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Buri kintu cyose cyari cyakandamije umuryango ndakiranduye.
Chochote kilichokuwa kimeshikilia mwili wako ninaking'oa.
Ubwo bumuga bwari mu mitsi yawe, ubwo bumuga bwa buri mu maguru yawe, ndaburanduye mu izina rya Yesu.
Ulemavu uliokuwa kwenye mishipa yako, huo ulemavu uliokuwa kwenye miguu yako ninaung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Ndabohoye ubuzima bwawe, ndabohoye imibereho yawe mu izina rya Yesu.
Ninafungua maisha yako, nimefungua maisha yako ya kila siku kwa jina la Yesu.
Aho untegeye amatwi yose muri aka kanya, vuga ngo amen.
Mahali popote unaponitegea sikio, sema amen.
Tangira gukora icyo utashobora gukora.
Anza kufanya kila wewe ulikuwa huwezi kufanya.
Iyumvirize, Yesu arakubohoye, Yesu aragukijije, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Wewe jisikilize, Yesu Kristo amekufungua, amekuponya, umekuwa mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Turakwakiriye ejo dimanche uri hano muri Nairobi muri Holy City of God Temple.
Tunakukaribisha kesho Jumapili ukiwa hapa Nairobi ndani ya Holy City of God Temple, tunakupokea.
Turakwakiriye mu izina rya Yesu. Karibu, ngwino ubane natwe.
Karibu, njoo ukawe pamoja nasi.
Dutangira saa 3 kugera saa 7 buri dimanche ya nyuma y'ukwezi.
Tunaanza saa 3 mpaka saa 7, na kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tuna ratiba ya kuwaponya wagonjwa.
Tuba dufite gahunda yo gukiza abarwayi. Karibu, turakwakiriye mu izina rya Yesu.
Karibu kwa jina la Yesu, njoo ukawe pamoja nasi.
Ngwino ubane natwe. Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Turakwakiriye mu izina rya Yesu. Wasangiza abandi nta yawe kandi waza ukabana natwe mu izina rya Yesu.
Tunakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukashare na wengine ushuhuda wako na uje uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu azakugira neza, uzabona ibikomeye kuva ku Mana.
Yesu Kristo atakutendea vema. Utaona mambo makuu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ubuzima bwawe ntibushobora gusigara nk'uko bwari buri mu izina rya Yesu.
Maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyo kwa jina la Yesu.
Jya udukurikira kandi jya ukomeza gusangiza abandi iki kiganiro mu izina rya Yesu.
Uwe unatufuatilia na uendelee kushare na wengine kipindi hiki kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu unafanya.
Jya ubikora, nzi ko ubuzima bwawe buzahabwa umugisha.
Ninajua maisha yako yatabarikiwa.
Urakize kuva mu mizi mu izina rya Yesu.
Umepona kuanzia kwenye mizizi kwa jina la Yesu.
Wizere igiti cyose Data wo mu ijuru atateye kiraranduwe, kiraranduwe kuva mu mizi mu izina rya Yesu.
Waamini. Mti wote usiopandwa na Baba wa mbinguni imeng'olewa. Kumeng'olewa kutoka kwenye mizizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Omba pamoja na mimi maombi haya.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom. Na ku munsi wa gatandatu wibuke gusangiza abandi ikiganiro.
Shalom. Tutarudi kuonana Jumamosi. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.